Mateso, manyanyaso, majumbani, siri nzito, yani masikitiko. Ewe Mola tazama, viwandani, maofisini pia, mwiba kumchoma mpita njia. Ewe Mola tazama, tunavyohangaika. Mwiba unanichoma mwiba, Mwiba unanichoma mwiba, unanichoma mwiba.
Niende wapi jamani? Niende wapi jamani?
Nakuja.
Selina, kuja ndani.
Lakini rafiki yangu, unajua mimi yani yule ni mtu ambaye yuko na familia yake.
Mhm.
Yule ni mtu ambaye ameniajiri kazi, mimi ni kama ni mwajiriwa pale.
Hata kama mm.
Ni sawa kweli akiniambia mambo kama yale pale ofisini?
Sasa kinachokuogopesha wewe ni kipi?
Hmm?
Kinachokuogopesha wewe ni kipi?
Ah, mimi sijafurahishwa kabisa na kile kitendo alichoniambia.
Hata weza kuwa hata kwa bosi mdogo.
Eh, rafiki yangu, wewe unajua chukulia vitu mzaha. Na mimi niko serious. Unajua nimekuita hapa kwa sababu yani hili jambo ni very serious. Mimi yule ni mtu ambaye ninamheshimu kama bosi wangu, yeye ndo ameniajiri pale kazi.
Naelewa, lakini kwani wewe ni mtoto mdogo?
Hmm?
Ama hapo unachokufanya bado ukuwe na wasiwasi, ukuwe na nini, hapo ni nini la zaidi?
Mimi ni mtu mzima. Mimi ni mtu mzima, lakini sasa ukumbuke kwamba yule yani si sawa pale, mazingira ya pale yani si sawa. Yule aniambie mambo kama yale, wewe unafikiria mkubwa wako wewe akwambia turn around, turn around, unafikiria alafu baadaye nini itafanyika?
Sawa, lakini ni kweli yote hayo, ila ni kwamba ukuwe makini sana, kwa sababu unajua mabosi wengine ndivyo walivyo, wanataka mzigo huo, alafu unababa huko kando, watu wanaigiza watu wengine kazini.
Mm. Mm.
Kwa hivyo hapo kuwa makini mwenzangu, lakini yenyewe lazima bosi aanze kunini, si unajua tena.
Mm. Rafiki yangu mimi we, lakini leo ilikuwa haikuwa siku nzuri kwangu, lakini
Hilo ni jambo la kawaida nao, hata lisikutie shaka. Maamuzi uko nayo mwenyewe, utataka utakataa, lakini si wewe mwenyewe ndio uko na maamuzi.
ni kweli.
Hata usiwe na wasiwasi nayo.
Mm.
Haya basi, tuyaache hayo.
Mwiba unanichoma mwiba,
Niende wapi jamani?
Babake Mumba, mimi kulikuwa na kitu nataka kuuliza.
Aya, niambie mke wangu.
Kuna huyu Mbeyu. Ah, mimi wanishtua. Sababu kuna hizi siku mbili tatu hayuko sawa. Yuakaa hali ya kuwa hana raha, haswa akikuona wewe ukishafika pale kwa mlango tu basi hana amani, yani hayuko sawa, yuko roho, yani yuko sielewi elewi vile yuko. Hata sasa yuko chumbani huko. Hmm? Umenielewa eh?
Nakusikia.
Na hilo jambo si zuri kwa sababu hayuko sawa. Kama we hauko, tuko mimi na Jamila na yeye Mbeyu, basi yuko sawa kabisa, mpaka mwenyewe anasikia raha. Lakini Mume wangu akishakuona tu basi.
Unajua mamake, sijakupata vizuri katika point yako, ulikuwa unamaanisha nini? Kwa sababu umesema humuelewi, amebadilika nini? Hebu kuwa wazi hapo nikuelewe.
Hayuko sawa. Balaa ndio hapo. Na nishawahi kukaa naye nikamuuliza, Mbeyu una nini, una nini, una nini? Na niliwakalisha wote, mtu na dadake. Nikawauliza kuna shida gani, ama mama huwa kuna hivi na hivi wamtetesha mwenzako. Akaniambia mama, mimi sijamtetesha dada.
Unajua ni hali ya mtoto. Unajua watoto kama wanakuwa huwa wanapitia mambo mengi sana. Kwa hivyo nafikiri Mbeyu yuko katika stage hiyo ambayo anapitia mambo mengi katika akili yake ama katika ukuaji wake. Kwa hivyo wewe unastahili umpatie muda na Mbeyu atakuwa sawa tu.
Hai, kunani?
Selina.
Aha, jina langu.
Yaani imefikia pahali pa kueneza siri za hapa ndani?
Siri za hapa ndani wapi? Jikoni wapi yani?
Si unaeneza siri kunihusu mimi?
Kuhusu wewe unafanya nini? Unafanya nini wewe?
Wajifanya hujui.
Niambie, swali nimekuja nao nani? Niambie. Haya, siri gani?
Unaelezea nini watu kunihusu mimi?
Kuhusu wewe umefanyaje? Kwa mwazi, nikuelewe. Niambie nikuelewe. Maana sikuelewi mimi. Maana kama kuongea nazungumza mengi mimi.
Unaeneza huko habari ya kwamba mimi sina nguvu za kiume. Nani alikutuma ufanye hiyo jambo?
Kwani ni uongo? Ni uongo. Ulikuwa unataka nyamaze. Kivipi yani? Kwa mfano. Ama bila kuchepuka tena. Sasa huko ona huyo mwanamke wako huko amekujua, ndo nasema mimi ndo nimeenda kukutangaza. Kivipi?
Selina, mahali imefikia wataka kunilaumu.
Sijali mimi. I don't care. I don't. Nilaumu.
Mimi sitakwambia uache, endelea.
Shauri yako.
Mateso, manyanyaso, majumbani, siri nzito. Mwiba unanichoma mwiba.
Niende wapi jamani?
Nikupe ubuyu sasa. Si unamjua yule Kasiwa?
Kuna mapya na kupitia mabu.
Si unamjua yule Kasiwa?
Ehe, ya, namjua.
Hivi ninavyokuambia hapa. Nimetoka huko kwao.
Kumbe Kasiwa alikuwa serious.
Unauliza. Karibuni nakwambia nitakualika harusi.
Rafiki yangu, wacha siniambie uko na harusi karibuni.
Tavalishwa pete kiki.
Rafiki yangu, unajua siku hizi ukipata mtu ambaye akupenda mpaka akupeleke kwao Wewe ni kwanza hakuna au wanaume wenyewe
ni raha. wakupata mamake sasa. Sivyo alivyo na furaha. Hey, hata utasema ninaona kitambo kama naona leo. Amenipokea na bashasha.
Umechinjiwa nini huko?
Unaweza kuchinjiwa tena? Usiulize hili.
Ugeni ulikuwa wa hali ya juu, unaona hapo we. Alafu hata hukuniambia rafiki yangu.
Si niko kazini, mimi kupiga simu saa ngapi?
Lakini si ungeniinform wewe rafiki yangu.
Nitakualika harusi.
Sema bwana Janga.
Mambo vipi?
Salama vipi? Habari za masiku?
Si mbaya.
Uko salama?
Niko safi kabisa.
Safi na kuona. Mambo si mabaya.
Bwana we.
Niambie.
Mwili ndio huo bwana.
Nakuona.
Za siku nyingi vipi?
Mimi nashukuru Mungu mwema. Niko tu. Karibu.
Asante sana.
Ulikuwa unapita ama ulikuwa unakuja kwangu?
Huu mguu ulikuwa kulenga wewe Kasiwa. Nilikuwa nishajipanga kwenda kibaruani, lakini kufikiria kwamba lazima nikukute wewe kwanza ndo niwahi kibaruani.
Bila shaka kuna mazuri. Niambie yapi asubuhi hii ambayo yamekuleta?
Bwana Kasiwa, kule mtaani Juzi ile yani na jana kupita hivi, basi nimesikia fununu fununu fulani, fununu fununu fulani, yani zikaanza kunichoma yani.
Fununu gani hizo?
Mpaka kaanza kushindwa, kwani huyu rafiki yangu ni vipi? Ameanza kuchanganyikiwa.
Sasa ulisikia fununu gani? Kuna nini?
Nakwambia hiyo story, nakwambia yenye nimesikia imenichoma.
Story gani basi siueleze. Sasa wazunguka zunguka story, si unieleze.
Nakwambia imenichoma wewe.
Mwiba unanichoma mwiba.
Niende wapi jamani?
Sasa mimi nilikuwa nina maoni. Maoni yangu ni kuwa ukae umuulize. Umenielewa? Maanake yule ni mtoto wa dadako na wewe ni mjombake. Inapaswa ukae umuulize, kama vile unavyokaa na hawa watoto wengine kuwauliza kama wana shida, na yeye pia ukae umuulize shida iko wapi.
Na kwamba akiniona mimi anashtuka, inaweza kuwa pengine mamake unampatia kazi nyingi sana hapa ndani za kufanya.
Baba Kimumba, hapo kwa kazi mimi napakataa, kwa sababu kazi nyingi hapa ndani mimi mwenyewe nazifanya. Wao kazi yao ni moja tu pale, kuosha vyombo. Hapa kuna vyombo gani ambavyo wewe vitamuumisha akili, ama wewe akasirike, ama asiwe na amani? Ha? Hapa hakuna kazi nyingi bwana, kazi nyingi mimi nazifanya mimi mwenyewe. Mimi nimekuambia Baba Kimumba, nataka unielewe, ushanielewa?
Nakuelewa vizuri sana.
Nataka unielewe tena, ukae naye huyu mtoto, kwa sababu kazi, ukisema kazi nyingi hapo mimi nakataa. Yeye nimekuambia shida kubwa, wewe ukishawahi kuingia kwa nyumba, hiyo ndio tatizo.
Kwa sababu umeamua hivyo, basi mimi sina jinsi, nitatafuta siku yangu ya kupumzika, halafu nitakaa naye chini nimuulize nini anapitia. Akiwa huru basi atanambia, na kama hatanambia nitakupatia majibu.
Tukiwa mimi na yeye yuko free, ama akiwa na yule dadake pale yuko free kabisa.
Wow.
Shida ni ukishaingia wewe basi, hiyo ndio shida. Sijui tatizo liko wapi. Hata kama ni ankoli yake basi akuogope kiasi hicho.
Mimi sisema kuogopa, nimesema heshima. Kuna heshima na kuogopa, umeelewa? Lakini usitie shaka, kwa sababu umenipatia kazi nifanye. Mimi nitaangalia siku ambayo napumzika, alafu nitamwita niongee naye. Basi akiwa huru kunieleza nini anapitia, basi sitakuwa sina jingine ila kukueleza kile alichoniambia. Lakini pengine akataa asiwe huru, bado itakuwa changamoto pia. Unajua mtoto wa kisichana huongea vizuri kwa mamake, si kwa mjomba wake ama kwa babake. Kwa hivyo mimi naona okay, wacha nitafanya kile umeniambia, lakini ikishindikana itakuwa mpira bado kwako hapo hapo.
Sasa nimekuelewa. Hebu niwakishie hiyo TV mara moja hapo, kuna kipindi nitakukiangalia.
Sawa, nitafanya hivyo, lakini
Hebu fanya haraka uongee naye bwana. Mimi wantia wasiwasi kweli yani, sawa?
Hizo kazi pia mpunguzie.
Mwiba unanichoma mwiba.
Niende wapi jamani?
Ti wewe Kasiwa rafiki yangu unataka kumrithi shemegi yako, yani bibi ya kakako aliyefariki marehemu. Unashangaa nini?
Ngoja, mbona sielewi. Eti nini?
Wewe unataka kumrithi shemegi yako wewe Kasiwa. Tena uko na akili timamu kweli wewe?
Hebu ngoja, nataka nikuelewe vizuri. Watu wanasema mimi Kasiwa.
ndio Wewe Kasiwa.
Kwa hivyo wewe rafiki yangu Janga, umekuwa mtu sasa, umekuwa mtu wa kusikia chuchu chuchu, kuchukua maneno ambayo hajathibitishwa.
Hapana Kasiwa.
Ama nikuulize, kuna siku mimi nimekuja nikakukalisha wewe kama rafiki yangu nikakwambia kwamba nataka kumrithi bibi ya kakangu?
Kasiwa, mimi na wewe ni marafiki, tumetoka mbali sana.
Sasa kama ni marafiki mimi na wewe tumetoka mbali, inakuwaje kwamba unasikia maneno ambayo sijakuthibitishia mimi kama rafiki yako?
Hebu kuwa mpole kidogo Kasiwa.
Nataka nikuelewe kwa sababu sikuelewi siku hizi.
Kuwa mpole kidogo Kasiwa.
Ama hii baada ya kuoa ndio umeanza kuwa mbea kama wanawake, sio?
Matusi hayo. Kuwa mpole kidogo Kasiwa.
Na kushangaa mimi.
Nataka nikuulize swali Kasiwa kidogo. Tunataka tuongee kama watu wazima sasa.
Tuongee.
Hizi fununu ambazo zinaendelea, hebu nieleze kama rafiki yako, ni kweli ama si kweli?
Sasa sikiza nikwambie, labda uwe umeletwa na kitu chengine hapa nyumbani, lakini mimi yale maneno umeyasikia, kama ni nani amekwambia, kama ni nani, mimi Kasiwa siwezi kumrithi bibi ya kaka yangu. Hilo jambo lifute kwenye akili yako, na hakuna kitu kama hicho, na hakutakuwa kitu kama hicho. Na kama wewe umekuwa mtu wa kusikia maneno ya watu, kuanzia leo huo urafiki nafikiri ushaanza kutia doa. Umeanza kutia doa huu urafiki.
Nisikize vizuri Kasiwa.
Usitoke huko nje nini ukakuja kuniletea mimi maneno.
Mateso, manyanyaso, majumbani, siri nzito, yani masikitiko. Ewe Mola tazama, viwandani, maofisini pia, mwiba kumchoma mpita njia. Ewe Mola tazama, tunavyohangaika. Mwiba unanichoma mwiba, Mwiba unanichoma mwiba, mwiba unanichoma mwiba, Mwiba unanichoma mwiba.
Niende wapi jamani? Unanichoma, unanichoma, niende wapi jamani?